Ndio maana mimi narudi pale pale, nina wasiwasi na bodi ya wakurugenzi. Inawezekana bodi inafanya kazi kutokana na maoni ya washabiki wa Simba, kwa sababu washabiki wa Simba sisi wenyewe ndio tuna makosa makubwa, tunaipa pressure timu yetu. Sasa tunapoipa pressure timu yetu, basi viongozi wa bodi ingetakiwa wasiwe na pressure, watulie ili wafanye maamuzi yasiendane na washabiki. Juzi kuna tetesi moja nimesikia kwamba Mo Dewji atapendekeza kwamba shabiki achague mchezaji wa kuacha yeye. Sasa umeona sasa shabiki anachagua mchezaji wa kumwacha, lakini unaona Mo Dewji kasema vile kutokana na washabiki tunavyopanda kichwani viongozi kuwazungumzia tofauti kutokana na ile wanayofanya. Kwa hiyo ingekuwa washabiki wa Simba tunatulia, wanachama wa Simba tunatulia, tunaacha uongozi ufanye kazi yake. Sina imani kama tungefikia hapa tulipo. Mimi nasema hapa tulipofikia na Simba wenzangu ni sisi wenyewe washabiki wa Simba na wanachama tunawapa pressure viongozi wetu wafanye mambo ambayo yako nje na mpira, alafu tunataka wafanye haraka haraka. Sasa ni ngumu. Ndio maana unaona kwa Baleke amefanya haraka haraka kumwacha, kwa sababu tulikuwa tunasema dirisha dogo lazima Simba ifanye usajili, dirisha dogo Simba ifanye usajili. Itafanyaje usajili kutokana na idadi ya washabiki na idadi ya wachezaji ambao iko nao? Simba ina wachezaji 12 wa kigeni, kanuni inakataa kuwatoa, lazima utoe ndio ulete. Sasa umeona kuja kutoa, wameamua kutoa magoli, wameleta magoli. Magoli waliyoleta ni machache, waliotoa magoli mengi. Movement za Kagere za Baleke zilikuwa ni kubwa kuliko movement za Jobe na nani na Fredi. Lakini yote kwa yote niseme sisi wenyewe wana Simba ndio takiwa tujijutie, tujisikitikie kwa kiki ambacho tumewapa pressure wa viongozi wetu. Kwa hiyo viongozi wetu tumewapa pressure na pressure wakaichukua, na mpaka sasa hivi pressure ndio hiyo ambayo wanaongoza nayo timu. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi kama Simba, kama shabiki wa Simba Jabiri, nalaani sana kitendo hiki kwa baadhi ya shabiki wenzangu wa Simba, sababu washabiki wa Simba hawatoi maoni yao kama wao, wanaipa pressure viongozi na viongozi nao wanafanya maamuzi ya pressure. Sasa mwisho wa siku tunaumia. Lakini kikubwa zaidi, siku zote timu ikikosea, mimi binafsi, timu ikikosa matokeo kwenye pitch analaumiwa mwalimu, mwalimu ndio anakaa na viongozi. Kwa hiyo hii ni pressure ambayo tunaitoa kwa wachezaji, tunaitoa kwa kocha, tunaipeleka kwa viongozi. Viongozi nao wanaamua kufanya kazi kipressure. Kwa hiyo yote kwa yote niseme viongozi wetu wasifanye kazi kupitia washabiki wanavyohitaji. Mshabiki ni mtu ambaye ana mawili tu. Kwa mujibu wa FIFA, mshabiki anashangilia, mshabiki anazomea. Kwa hiyo kazi za mshabiki ni hizo. Sasa unapofanya kazi kwa ajili ya mshabiki, maana viongozi, na ndio maana unaona nimeng'ang'ania kwamba viongozi wa bodi wajiuzuru baadhi kutokana na nini? Wanafanya kazi kutokana na pressure ya shabiki. Unajua mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Simba Sports sio mbovu, timu nzuri, wachezaji wazuri, benchi la ufundi nzuri, bali sisi washabiki wa Simba na wanachama na wenzetu wenye nguvu ambao wanaingia kidogo kwenye utawala, hawa ndio wanaiharibu Simba Sports. Sababu baadhi ya viongozi wa Simba wakikerwa na washabiki, hasira zao ndio kuzitoa kwa wachezaji, wanashawishi wachezaji wacheze chini ya kiwango. Mwisho wa siku tunaumia wengi, mwisho wa siku tunagombana wengi, mwisho wa siku tunatoa maneno ambayo hayastahili kupewa kutokana na ile hasira tunaipata kutokana na timu yetu inayofanya. Lakini mimi binafsi ninaumia kama viongozi wa Simba wenyewe wanafikia hatua sasa wanagombana, na kugombana kwao kunaingia kwa wachezaji, na wachezaji nao wanacheza chini ya kiwango. Sababu siamini performance ya Kapombe kama ni ndogo, siamini performance ya Nonga Baka kama ni ndogo, siamini performance ya Che Malone kama ni ndogo. Kuna vitu ambavyo vinatolewa kwenye uongozi wenyewe wanawapelekea wachezaji. Sasa baadhi ya viongozi ambao wanaipeleka pressure hii kwa wachezaji ndio hawa tunasema nao kwenye baadhi ya media kuwaambia sisi tunajua kila kitu kinachoendelea. Sisi Simba hatuna timu mbovu. Tuna viongozi ambao wanachukua baadhi ya maneno kwenye uongozi wao, kishagombana wanapeleka kwa wachezaji, wachezaji nao wanacheza chini ya kiwango. Kwa mwisho wa siku wanatuumiza sisi zaidi ambao ni washabiki ambao tunaenda uwanjani. Umeelewa? Hawaumii watu wengine. Ndio maana unaona hata viongozi wetu wanakuwa na maneno maili maili. Na nukuu kauli ya Ahmed Ally, yule mwenye moyo mgumu aje wapi? Aje kwa Mkapa. Mimi nikatafasiri kwamba mwenye moyo mgumu ni aina gani? Unaweza ukaenda kwa Mkapa ukakuta Simba akashinda akamfunga Yanga. Maana yake ili uvumilie Yanga imefungwa inabidi na moyo mgumu. Moyo mgumu pia inawezekana Simba akafungwa. Ili uvumilie inabidi na moyo mgumu. Ndio tafasiri ya Ahmed Ally. Lakini baadhi ya viongozi wasilumbane wenyewe, wasigombanie maslahi yao, basi mwisho wa siku wanaenda kuweka sichi kwa wachezaji. Wachezaji nao wanashindwa kutupa sisi washabiki kitu kizuri kwenye pitch. Kwa sababu mimi nakubaliana na baadhi ya washabiki wenzangu wengine. Simba ina wachezaji wazuri na wakubwa. Sasa hivi kama waamini, muache Che Malone uone timu kibao zinamgombania. Muache Ngoma, timu kibao zinamgombania. Muache Ayubu, timu zinamgombania kibao. Sasa je, kwa nini wafanye vizuri kwenye pichi? Maana yake kuna baadhi ya viongozi wanatoa hasira zao kuzipeleka kwa wachezaji ili timu ifanye vibaya, ili tuanze kuwathamini wao. Sasa sisi ambao tunajua kabisa kwamba viongozi wanaoiongoza Simba kwa sasa Ni bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, sio Murtaza Mangungu wala sio Try Again. Try Again yumo katika bodi, sio nani, sio Mo Dewji. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi ndio inaongoza Simba. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo wamevisahau kuvifanya, basi wavikumbuke wavifanye sasa, kwa sababu tunaelekea katika marekebisho makubwa sana kuliko timu nyingine. Yaani ukiangalia sasa hivi kwenye meza Yanga na Simba, Simba ndio ina wachezaji wakubwa kuliko Yanga. Yanga ina wachezaji wadogo sana, hawana majina, ni wachezaji wachanga wanatafuta majina, wanapambana. Lakini Simba ina wachezaji wenye majina, wazoefu wakubwa, hata katika mashahara kwa muonekano, japokuwa sijaingia ndani, lakini huwezi ukamlipa Ngoma ukamlipa na Max Nzengeli hela zikawa sawa, lazima zitapishana. Ngoma atakuwa anachukua hela nyingi, Max Nzengeli hela ya kawaida, sababu timu aliyotoka Max Nzengeli ni timu ya chini pale Kongo Manyema. Timu aliyotoka Ngoma ni timu kubwa, kwa hiyo achukua analipwa Ngoma kule, anatarajia kuja kulipwa Simba hicho hicho. Mwenyewe umeona kwenye mashindano ya Super League viongozi walimesema kwenye mashindano ya klabu bingwa kwamba timu yenye kikosi kikubwa katika timu hizi nne, Mamelodi na National Real, Simba na nani na Yanga. Wamemweka Mamelodi wa kwanza, wakaja kumweka National Real wa pili kwa thamani, wakaja kumweka pia na Simba watatu kwa thamani, wakaja kumweka Yanga wa nne kwa thamani. Lakini pia akatutajia wachezaji ambao wanalipwa hela nyingi, umeelewa? Wakatuanzia na mchezaji wa Mamelodi anayelipwa hela nyingi ni bilioni 90 na kitu. Akaja National anayelipwa hela nyingi ni bilioni 90. Ukaja Simba anayelipwa hela nyingi ni milioni 45 Ayubu. Ukija Yanga anayelipwa hela nyingi ni Aziz Ki milioni 4. Kwa hiyo unakuta tumeambiwa hivyo vitu na baada ya mashindano ya klabu bingwa wakati yanafanyika, watangazaji walisema hivyo na mimi nikachukua kwao, ndio maana mimi naliongelea hili. Kwa hiyo thamani ya klabu ya Simba ni kubwa kulinganisha na thamani ya klabu ya Yanga. Haiwezekani wachezaji wa Yanga wajitume, wa Simba washindwe kujituma, haiwezekani. Sababu juzi hata Yanga kaingia kwa mfumo wa kiufundi, sisi tumeingia na mbinu zaidi. Sasa mbinu zimeshindwa na ufundi. Maana yake ufundi, maana yake ni wachezaji ambao wanajituma, wanafanya kazi zao kwa wakati. Mbinu maana yake zinategemea na wachezaji wakubwa ambao wanafanya kitu kwa wakati. Angalia nafasi nilizozipata juzi. Nimepata nafasi mbili. Kama ingekuwa mchezaji wangu Kanuti yuko na ufundi, maana yake angesema ngoja nichague engo, nisinyooke. Ule ni ufundi pia. Ukimwona mchezaji anapiga mpira anachagua engo, maana yake ni mfundi huyo. Kwa hiyo mimi nimeingia na mbinu, mchezaji wangu ananyosha, kichwa kinanyoka, mwisho wa siku anadaka Diarra, sisi tunakosa matokeo mazuri. Lakini dakika 15 za kwanza mbinu za mwalimu zilitimia, tupate matokeo mazuri. Lakini mwisho wa siku ikageuka, matokeo yake wanapata ushindi nani? Yanga. Maana yake wamecheza wao kiufundi. Kwa hiyo kwa nini tuzidiwe na ufundi wakati mbinu ndio kubwa kwenye mpira? Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa Simba wa bodi ya wakurugenzi, mimi binafsi nasema hadharani, wajitathmini kama kuna sehemu ambao hawatoshi wajiachie. Mimi binafsi hapa nilipo nimepiga kura. Nimepiga kura Mangungu. Nimepiga kura mara ya kwanza, mara ya pili. Alafu leo niseme Mangungu hafai. Kwa nini nimpige kura kama alikuwa hafai? Na nimerudia. Maana yake kuna madhaifu yanaonekana kwenye utendaji ambao unafanyika katika bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba ndio inafanya kazi za Simba. Mangungu ni mtiaji saini, Mangungu ni mfuatiliaji bodi ilichoamua. Hata juzi kwenye mkutano mkuu alituambia kuna agenda moja imekuja ya kufanya uchaguzi, waingie wajumbe wa matawi wawili wawili. Sisi tukakataa kama wanachama. Mangungu anasema mkikataa nyie, na mimi ndio nimekataa. Tukakubaliana kwamba tupige kura kama kawaida, tuingie kama kawaida. Wakisema sehemu hii Mwalimu Nyerere ni ndogo, tutaenda hata Simba Mo Arena kule Bunju kwenye uwanja wetu, tutaenda sawa. Kwa hiyo hilo ndio ambalo mimi naliona katika utawala wa klabu ya Simba. Lakini mimi naamini timu yangu, wachezaji wangu wako vizuri. Nao niangusha ni bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba na wanachama wa bodi ya wakurugenzi. Mimi nimewapigia kura kwa mara ya kwanza, nimeingiza wanachama watatu wapya kwenye bodi tukiongozwa na mama dada yetu Asha Baraka. Umeona? Sasa kama nimeingiza wanachama wapya, hawa wanachama wapya, kipi ambacho wameenda kukifanya kwenye bodi mpaka sasa? Lakini ukimchukua Asha Baraka ni mjumbe wa bodi ambaye alikuwepo muda mrefu, anajua. Hawa wajumbe wa bodi wapya ambao nimewaingiza, ambao nimewachagua, nimeingiza wanachama wajumbe wa bodi wapya watatu, hawa ndio wameingia kama kwa mara ya kwanza. Sasa hawa ndio ninashaka nao zaidi. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa bodi, ikiwezekana, hebu jengueni basi waje wengine. Lakini pia mkijengua, maana yake kunahitajika kufanyike rotation nzuri ya kwenda kukava nafasi. Kwa hiyo mtangazaji, mimi niseme kitu kimoja, Simba haina shida na Murtaza Mangungu hana shida, Mo Dewji hana shida, bodi ya wakurugenzi ijitathmini na mwenyekiti wao bodi wakae pamoja, watathmini wapi wanasheki, ili tuende katika ile sera yetu ya Simba nguvu moja.
Tumuongelee Fred kwenye uwanja akawa alifanya baadhi ya nini?
Movement ambazo ni nzuri.
Baadhi ya movement ambayo kapelekea mpaka yeye Fred kufunga goli. Je, unahisi ni kitu Kinasababisha mpaka kocha Benchika kutomwamini Fred kumwanzisha kikosi cha kwanza?
Yaani ni ile ile, ni bodi.